Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Qala ta'ala fi muhkami kitabi, a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Amanna billah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake mtaharifu na ali za mtume wake walio wataharifu, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Mazungumzo yangu ni maendelezo, ni silsila, ni msururu wa mazungumzo tuliyotangulia katika Ijumaa mbili zilizopita, nayo yanazungumzia uongozi na nafasi yake katika jamii zetu au katika umma, na tukaeleza maana ya uongozi ni nini, na uongozi kama tulivyosema ni chombo ambacho ndani kimebeba nguzo tatu, ambapo ni lazima kuwe na umma, kuwe na watu ndani ya chombo kama hiko, kuwe na rubani, kuwe na malengo. Kwa sababu kukikosekana malengo itakuwa haina maana ya haraka, kwa sababu chombo kinapoondoka kuelekea kwenye malengo ni lazima malengo yawe yameshajulikana. Kwa hiyo ikiwa malengo yatakuwa hayajulikani, basi haina maana ya haraka. Na kukikosekana pia uongozi, basi hiyo haraka pia haitokuwepo. Na ndipo tukasema alqiyada huwa tahriku nasi nahwa alhadaf, ni kwa sababu kuwasukuma watu, kuwaelekeza watu ili waweze kuelekea katika malengo ambayo yameshachorwa, yameshajulikana, watu wameshaambiwa malengo hayo. Kwa hiyo umma na uongozi wote huwa umeelekea, umeanza haraka, umeanza mchakato wa kupambana ili kuyafikia malengo kama hayo. Na tukasema uongozi tunaozungumzia si cheo, si utukufu, si medal, wala sio taji kama vivi tunavyofikiria. La, uongozi ni majukumu na masuhulia, na pia tulieleza baadhi ya ahadithi ambazo zimepokewa kutoka kwa Imam Ali salamullahi alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na tukasema kwa kuwa ni lazima tuwe makini tunapozungumzia uongozi, hatuzungumzii uongozi ambao mazingira yametulazimisha tuukubali, kwa sababu kuna wakati kama mazingira yetu tunayoishi leo tunalazimika kumchagua fulani au fulani kwa sababu sawasawa ni kwa michezo ya kisiasa au sawasawa ni mikwaruzano ya kisiasa au ni ugomvi, kwa sababu ndipo pale tunaposema mara nyingine mtu anachagua kile chenye madhara machache zaidi au kile kiovu chenye uovu mdogo zaidi, kwa sababu hana budi. Hatuzungumzii uongozi huo, tunazungumzia ule uongozi ambao kweli unaweza kututoa kwenye matatizo tuliyonayo Na ndipo aya ya Qur'ani niliyotangulia kuisoma, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yakunu mu'minin. Aya kama hii tukirudi tukiangalia, la fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yakunu mu'minin. Hii ukiangalia ni kuhusu uongozi uliokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Aya inatuambia Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Mtume alivyokuwa na hamu na umma, alivyokuwa ameyabeba majukumu mpaka mwisho anapoona kuna baadhi ya watu hawataki kuamini, ilikuwa anaumia mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia utajiua kwa huzuni na kwa maumivu ambayo umeyabeba, wewe fikisha ujumbe. Mengine ni wao wenyewe kuyakubali au kuyakataa, lakini huu ndio uongozi, kwa sababu kukikosekana uongozi kama huu, ndio tunarudi tunapata ni kama uongozi wetu wa kisiasa unaoendelea ulimwenguni, kwa sababu viongozi wote ni viongozi wa vyama vya kisiasa na kila kiongozi ana ajenda ya chama chake, na ndipo utapata sawasawa ni uongozi wa juu au ni uongozi wa chini, kama wawakilishi sawasawa ni katika mabunge ya mikoa au ni katika bunge kuu. Utampata kila mbunge yeye ni kiongozi wa eneo lake, lakini utapata yeye yuko kule kuwakilisha ajenda za chama, sio ajenda za umma. Na ndipo utapata mara nyingi 100% hata ikiwa ajenda yoyote au mswada wowote una madhara kwa umma, madamu chama kimepitisha, basi wote watapitisha. Na ndipo leo sijui kama mnaona safari zinazofanywa na sawasawa wabunge wa mikoa au wabunge wa serikali kuu, wanatumia mamilioni ya pesa kwenda kuzichezea, ati wenda nje sijui kufanya nini na kufanya nini, hali ya kuwa umma unalalamika ndani kwa matatizo ya uchumi, wao wanachukua ushuru wetu tunaotoa na kwenda kuuchezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuanzia mwanzo si viongozi waliochaguliwa na umma, wala si viongozi kama alivyosema al-Imam Ali salamullahi alayhi, kwa kuwa je, nikinaishe nafsi yangu kuitwa Amirul Mu'minina wala usharikuhum fi makarihi dahr, kwa kuwa je, nikinaishe nafsi yangu niifurahishe nafsi yangu kwa majina makubwa makubwa, hali ya kuwa mimi siko tayari kuyabeba matatizo ambayo yamebebwa na umma wangu. Na ndipo Imam Ali salamullahi alayhi alikuwa akipambana, akiishi maisha ya mtu wa kawaida au chini ya mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Uongozi aliyokuwa nao ni uongozi wa kuhakikisha kwa kuwa na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi, kama nilivyotangulia, amebeba majukumu yote mpaka mwisho, matatizo yote aliyokuwa akiyapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikistahamili na akipambana, kwa sababu lengo lake nini? Lengo ni kuutoa umma katika matatizo yaliyokuwa yanaendelea katika umma kama ule. Na ndipo utapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwa muda mfupi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa muda mfupi aliweza ule ule umma uliokuwa haujielewi, haujitambui, uliokuwa ni vita tu, uliokuwa hata ibada zenyewe ni za maajabu, wengine wakienda wakitufu Alkaba bila ya nguo, masanamu chungu mzima yaliyokuwa yamezunguka katika Alkaba. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi, watu hawa hawa aliweza kuwabadilisha kwa muda mfupi, na leo Uislamu ukaweza kutufikia sisi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ule uongozi ndiyo ni qiyada ilahia, uongozi uliokuwa na malengo makubwa. Na leo malengo kama haya, iwapo sisi hatutoyabeba kama yalivyobebwa na Mtume na maimamu na wale waja waliokuwa wema, basi sisi tutakuwa hatwendi mbele. Ndipo nikasema ni lazima kuwe na malengo ndio kupatikane.
Kuwa sio tahrikul umma peke yake, kuwasukuma na kuwaonyesha njia, hapana, kuwashika mkono, kuwaelekeza na kuyalinda yale malengo ambayo mumeyaweka, na ni malengo matukufu, malengo matakatifu, malengo ambayo yanastahiki tujitolee muhanga kupambana kuyafikia malengo kama hayo. Na ndipo maneno ya Imam Ali salamullahi alayhi katika Nahjul Balagha, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anasema fa innal amila bighairi ilmin kasairi ala ghairi tariqin fala yaziduhu bu'duhu an at-tariqi alwadih illa bu'da, kwa sababu yule uongozi usiokuwa na elimu, usiokuwa na maarifa, usiofahamu, usioelewa, au uongozi ambao unapigania matumbo yao wenyewe, basi uongozi huo itakuwa ni ala ghairi basira, utakuwa unatupeleka mahali pasipostahiki, utakuwa unatupeleka katika malengo ambayo kila mwenye akili hastahiki ayapiganie. Lakini kwa sababu kama tunavyojua wataalamu wetu wa kisiasa au viongozi wetu wa kisiasa ni wafanyabiashara wazuri sana. Ni kama mfano wa mfanyabiashara anapokwenda sokoni ni mzuri sana katika kuiuza biashara yake. Kwa hiyo wanatuuzia sera zao mbovu, chafu, zisizoeleweka, zisizokuwa na misingi, lakini kwa sababu wamezipamba, kwa hiyo umma unaingia katika chombo kama kile, mwisho kinakwenda kusoza kile chombo. Na ndipo hata Alkafi man la yahdhuruhu alfaqih anasema, nimemsikia Alimamu Sadiq salamullahi alayhi anasema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, anasema alamilu ala ghairi basiratin kasairi ala ghairi tariq fala taziduhu sur'atu sairi min at-tariqi illa bu'da. Kwa sababu ukumbuke yule mwenye kwenda mbio, ikiwa mbio zake hazina malengo, ndio tuliposema ikiwa hakuna malengo hakuna haraka. Ikiwa hakuna malengo na matembea, mnazidi kwenda mbali, mbio zenu zinazidi kuwaweka mbali na malengo ambayo yanastahiki watu wayapiganie. Na hapa ndipo kunakuwa na tatizo kubwa, ndipo utapata umma haujielewi, haujitambui. Leo utakuta tatizo dogo ambalo liko ndani ya umma, umma unashindwa kulitatua tatizo kama lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujui tunapokwenda, hatujui malengo asili tunayoyahitaji. Kwa hiyo ndipo pale ala ghairi basira, hatuna muono, hatuna mtazamo, hatuna malengo ya wenye akili, hatujui tulipotoka ni wapi, wala hatujui panapostahiki twende ni wapi. Kwa hiyo ndipo utapata siku zote hatujielewi, hatujitambui, tutabaki kulalamika. Na ndipo tunaingia katika nukta ambayo ni muhimu katika uongozi. Baada ya kuwa kweli umma umepatikana, uongozi na malengo. Je, haya malengo tutapambana nayo vipi ikiwa umma bado utakuwa umelazwa sawasawa, umepumbazwa, kama vile tunavyozungumzia mara kwa mara historia inavyotueleza, kuna baadhi ya tawala zilizokuwa mbovu zililaza jamii kwa tarabu, starehe, hanasa, ukapata umma mwisho wanajua kwa kuwa majukumu ni kuingia msikitini kuswali na kufunga, hakuna majukumu mengine, kwenda kuangalia wanawake wakicheza vishuri, kwenda kuangalia taarabu zikisomwa, kwenda kuangalia mandombolo na mengineyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umma umeshalazwa, tumepewa Piriton, kwa hiyo umma huwa umeshakufa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu uongozi unahitaji ukishughulikie, maulama wanatuambia tahriku wa tafjiru taqat almawhuba wa naqluha min alquwa ila alfi'l, kwa sababu katika kila jamii kuna taqat, kuna nguvu ambazo nguvu kama zile lau zitatumiwa, basi jamii itakwenda mbele. Lakini nguvu kama hizi ndivyo kama nilivyosema, zimelazwa na mara nyingine zimeuliwa kabisa.
Ndio ile Alimamu Ali salamullahi alayhi asema, mwisho tumekuwa twaishi kama majumbi, mayitul ahya, twatembea lakini sisi na majumbi hatuna tofauti. Kwa hiyo huu umma unapokuwa umekufa au hata haukufa, uongozi kitu cha kwanza ni kugundua hizi nguvu ambazo zipo ndani ya umma na kuweza kuziamsha na kuweza kama wenyewe wanavyosema tafjir, ni kama paka. Kwa sababu leo hivi sasa tutoe mfano, sisi ndani ya Kenya tuko na mito alhamdulillahi, tuko na bahari. Tunaambiwa bahari na mito kama hii ni nguvu kubwa inayoweza kuzalisha umeme wa nchi nzima, ikawa kila mwezi twalipa 100 na 200. Lakini zile nguvu zimebaki kuwa ni nguvu, hazifanyi kazi. Kwa sababu gani? Bado hazijasukuma, bado hazijatolewa minal quwa ila alfil, kwa sababu zimebaki ni nguvu tu, zikawa kweli zinaweza kufanya kazi, zinaweza kutenda kazi. Kwa hiyo zile nguvu zinabaki hazina maana, na ni kwa ajenda, tukisema ni 100 kwa 100, kwa sababu kuna ajenda za watu. Ajenda kama hizi haziruhusu tenda kama hizi zifanywe, kwa sababu wanajaza mifuko yao, sio? Na ndipo utapata hata shirika la umeme limebaki kwa kuwa la serikali peke yake, mtufinye, mtukandamize. Shirika la maji ni hilo hilo, maji alhamdulillah hatuna tatizo la maji, mnatoa maji kwa siku moja na siku mbili kwa wiki baadhi ya maeneo na nini, chaji zake malipo yake ni makubwa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa viongozi, wale viongozi ambao lengo ni kumaliza umma na kumaliza jamii, wamewekea mikono zile nguvu ili zisiamshwe, wanataka kuzimaliza zile nguvu ili zife. Na ndipo utapata tukirudi Nabii Allah Yusuf salamullahi alayhi alipokuwa amefungwa baada ya kujulikana kwa kuwa yeye hana makosa, wanawake wakakiri kwa kuwa Nabii Allah Yusuf ni msafi. Mfalme alipouliza kwa kuwa basi sema leo nikupe kitu gani? Alisema qala ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Alikuwa anajua kwa kuwa yuko na nguvu, yuko na paka, yuko na kudra, yuko na uwezo mkubwa ambao unaweza kusaidia umma. Lile tatizo lililokuwa linaendelea, anaweza kuwatoa umma kutoka kwenye tatizo kama lile, na ndipo ikastahiki. Na ndio leo ukirudi katika maulama wetu wa tafsiri wanajiuliza kwa nini Nabii Allah Yusuf aliomba cheo kikubwa kama hiki. Cheo gani? Cha wizara ya fedha. Wizara ya fedha ambayo ni wizara kubwa inayobeba uchumi wa nchi. Lakini Nabii Allah Yusuf salamullahi alayhi, kwa nini aliomba uongozi kama huu kwa utawala uliokuwa mwovu? Ni kwa sababu aliona yeye yuko na nguvu, yuko na taka na nguvu kama zile anaweza kuzitumia katika kusaidia umma, katika kuutoa umma katika matatizo kama yale. Na ndipo utapata historia inatuambia Nabii Allah Yusuf alipochukua uongozi kama ule, aliweza kuutumia vizuri mpaka majirani wote, wakati wa ukame, wakati wa hali ilipokuwa ngumu, kumekauka, hakuna mivua, hakuna chakula, ikawa wote wanakimbilia na wote wanapata chakula. Kutokana na nini? Kutokana na idara mzuri na uongozi mzuri wa nani? Wa Nabii Allah Yusuf salamullahi alayhi. Kwa hiyo hizi nguvu alizokuwa nazo aligundua mwenyewe sawasawa ni kwa tochi ya wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaweza kuzitumia nguvu kama hizi na zikafaidisha umma. Au tuangalie yule binti wa Nabii Allah Shuaib. Nabii Allah Musa salamullahi alayhi alipokwenda Madian, akakuta watu wanawapa hayawani wao maji, wanawanywesha maji, lakini kuna mabinti wawili wamesimama kando na hayawani wao. Akawauliza kuna tatizo gani? Wakamweleza kwa baba yetu ni mzee, sisi ndo tunaoshughulika na nini. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alayhi salam akawachotea maji wale hayawani wakanywa. Sasa mzee Nabii Allah Shuaib alishangaa kwa nini leo wamerudi mapema, kwa sababu kawaida yao wanasubiri mpaka watu wamalize, kisha wao ndo wanachota wa mwisho, kwa hiyo wanachelewa. Mbona leo wamerudi mapema?
Walipomtolea ile story iliyotokea, ile habari na lile tukio lililotokea baina yao na Nabii Allah Musa, akatumwa mmoja aende akamchukue. Alipokwenda kumchukua, yale matukio pia yaliyotokea mpaka alipofika, msikie huyu binti alimwambia nini Nabii Allah Shuaib. Alimwambia, qalat ihdahuma ya abati staajirhu inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Aliona kuna nguvu hapa zinastahiki kutumiwa, kuna taka muhimu zinastahiki zitumike. Kwa hiyo akamwambia babake, kwa kuwa baba, inabidi umwajiri kwa sababu ana sifa, ana nguvu mbili nzuri ambazo zinaweza kutufaa, zitatusaidia. Ndio Nabii Allah Shuaib akampa yale mambo aliyokuwa anayahitaji, na Nabii Allah Musa salamullahi alayhi akaishi kwa Nabii Shuaib. Lakini baada ya yule binti kugundua zile nguvu ambazo zipo kwa Nabii Allah Musa salamullahi alayhi. Kwa hiyo hizi ni taka, ni nguvu ambazo ziko katika kila umma, zisipotumika vizuri sawasawa, hizi taka ni nguvu za kifikra, ni nguvu za kimwili, ni nguvu za kimitazamo. Hizi ni lazima uongozi waweze kuzitoa nguvu kama hizi na zitumike katika njia mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu, na ndipo kama Sheikh Makarim Shirazi anavyosema, asema ikiwa hizi nguvu zitatumiwa vizuri vile inavyostahiki, asema sayusbihu wajhu dunya jamila wajadhaba law kanat kullu hadhihi taqat tustaghallu fi sabili al-i'mar, lau zingekuwa zatumika katika kujenga, katika kutengeza, katika kupambana kuyafikia malengo makubwa, basi leo umma ungeneemeka. Leo ingekuwa jamii zetu zimejengeka vizuri, ingekuwa tuna malengo makubwa, usingesikia haya matatizo madogo madogo yasiyostahiki kupigiwa kelele kutokea katika umma. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hizi taqat zimeachwa leo zatumika katika njia zisizofaa. Tujaribu kupiga baadhi ya mifano leo, tuangalie, waweza kupata vijana ambao ni wazuri katika mambo ya intaneti, mfano katika mitandao, lakini nguvu kama hizi kwa sababu zimekosa uongozi mwenye kuzielekeza katika malengo mazuri, utapata nguvu kama hizi hizi, watoto wamekaa mitandaoni, wanatapeli, wanaiba, wanafanya ujambazi wa mitandao, wanaingia kwenye simu za watu, wanahaki, wanatuma mavirus. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni nguvu kubwa hazikutumika katika njia inayostahiki. Kwa hiyo zatumika wapi? Zatumika katika kubomoa, sio imara, sio katika kujenga. Na hii ni nafasi ya uongozi. Ndio nikasema uongozi ni muhimu katika jamii. Kwa sababu gani? Uongozi ni lazima ukae uziangalie hizi nguvu na uzitumie, kwa sababu zisipotumika ndipo hivi zitakuwa zapotea, zitakuwa zaenda ovyo. Mwisho ndipo pale utapata hawa hawa maadui ambao tunawapiga vita wanazitumia nguvu kama hizi kwa maslahi yao wenyewe, kwa malengo yao wenyewe, sio kwa malengo ya umma. Na hii ni hatari kubwa, kwa sababu leo tutazame ulimwengu unavyokwenda. Mfano kama matatizo ya Sudani, matatizo ya Libya. Hebu tujiulize, hivi vita vinavyoendelea Libya au Sudani, je, kuna maslahi gani kwa umma wa nchi hizi? Leo Sudani ni kwa sababu hatuelezwi uhalisia wa mambo yanayoendelea Sudani. Kuna mauaji makubwa ya kikosi wenyewe wanakiita Damu Sari Special Force, ambayo inapambana na jeshi, wanafanya mauaji makubwa na muungaji mkono mkubwa ni Emirates, ambaye Muisraeli ndio yuko mbele au ndio yuko nyuma, Allahu aalam, kwa sababu ya kuiharibu Sudani, kuibomoa Sudani, kuimaliza Sudani. Sudani ni nchi ina neema nyingi, ina wasomi wakubwa wakubwa, ina historia mrefu, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hizi nguvu hazikuweza kutumiwa katika malengo mazuri, kwa hiyo zinatumiwa katika kubomoa.
Leo hivi uniambie, kikosi iwe ni special force cha nchi, kwa nini kiamke kuua wananchi, mamama wasiokuwa na hatia, vijana, mpaka yani ukiangalia baadhi ya matukio mpaka huwezi kuyaangalia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizi nguvu hatukuzitumia au hazikutumiwa inavyostahiki. Kwa hiyo maadui wanazitumia katika yale malengo yao wanayoyataka, na ni mifano mikubwa mikubwa. Yani mfano mdogo wetu, chukulie maandamano yanayoendelea katika nchi zetu. Kuna nguvu za ujana, ambapo vijana ni nguvu katika kila jamii, sio? Lakini hebu tuangalie, utapata wanasiasa, kila mmoja anayekuja anakuja, ndo kama nilivyosema, wanasiasa wanatuuzia bidhaa zao kama sisi ndio soko, eh? Sisi ndio soko, tunauziwa bidhaa na wanasiasa. Kwa hiyo tunaziona ni bidhaa mzuri, nyingine zimepigwa spray zile za kubadilisha badilisha rangi, kama yale matikiti yale, mara nyingine yanakatwa si mekundu ndani, zinapigwa spray, wewe ukiona utaona limeiva vizuri, lakini ni wanasiasa ndipo wanavyotupambia malengo yao, na vijana wanaingia kwenye nini, mapambano, wanaingia barabarani, wanakufa, wengine wanajeruhiwa, wanakuwa ni watu nusu vilema, lakini kwa malengo ya nani? Kwa malengo ya wanasiasa, si kwa malengo ya kuwa kweli kuna malengo makubwa, umma unastahiki kujitolea muhanga na kumwaga damu kwa ajili ya kuyafikia malengo kama hayo. Kwa sababu leo tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi na maimamu salawatullahi wasalamu alaihim walikuwa tayari kuzimwaga damu zao kwa sababu yale malengo yalikuwa makubwa, yanastahiki tujitolee muhanga kwa ajili ya malengo kama hayo. Ndio Alimamu Al-Hussein salamullahi alaihi maneno yake maarufu aliposema, ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu haitosimama isipokuwa kwa mimi kumalizwa, basi nimalizwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni malengo makubwa kweli yanastahiki watu wajitolee muhanga kwa ajili ya kuyafikia malengo kama hayo. Lakini sisi ukiangalia, kwa sababu hatuna uongozi unaostahiki, hatuna uongozi mzuri, tumewaachia manahodha na marubani watu wasiostahiki. Kwa hiyo wanatupeleka pasipostahiki, wanatupeleka leo kutumaliza kabisa. Kwa sababu leo angalia maandamano ya Gen Z, angalia maandamano ya Tanzania na kwingineko. Kweli yale maandamano yanayofanywa, hao wanasiasa ambao wanadai kwa kweli sisi tunawatetea nyinyi, wakija wafikirisha kutakuwa na tofauti. Kwani sisi tumpiga kelele wakati wa Moi, pigwa kelele, imekuja mwingine, imetoka, imekuja mwingine, si yale yale tu. Kuna tofauti gani? Au kuna tofauti imepatikana? Na kila anayekuja utapata ni mwovu kumshinda mwenzake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeuziwa bidhaa, tumekuwa soko, nguvu zetu tukazitumia pasipostahiki. Na ndipo siku zote ninasema uongozi wa uhakika, uongozi mzuri, kwanza ni lazima haya malengo yawe wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu umma ambao tumesema ni majiwe matatu, ambao sisi tunaita meko ile ya kuwekea chungu au kuwekea sufuria ukitaka kupika, si majiwe matatu. Umma, uongozi, malengo ni lazima yakamilike, si ndio? Na yote haya yanazunguka kwa umma. Kwa hiyo ni lazima malengo kama haya yawe wazi kwa umma, umma uyafahamu kwa kweli yanastahiki watu wajitolee muhanga au la. Na mara nyingine kwa sababu utapata zile tawakati zipo, zile nguvu zipo, lakini kwa sababu hakuna uongozi, mwisho zinaamka kama povu la sabuni, kisha mwisho pap, utalipiga dakika moja mbili, povu la sabuni si linarudi kisha. Kwa sababu gani? Na ndipo ukaona Gen Z alikuwa hauna uongozi. Pu pu pu, uliamka uliamka, mwisho uko wapi leo? Hata wale walionekana kidogo wanatoa sauti, hatujui walipewa shilingi mbili tatu au walipotezwa, Allahu aalam, imekwisha. Kwa hiyo ni nguvu ambazo hazikuweza kutumiwa, leo maadui wanazitumia katika njia isiyofaa. Na ndipo utapata leo tujiulize, ikiwa kweli umma umetoka kupambana kwa ajili ya malengo makubwa, umma hauwezi kuharibu yale mali ambayo yanawafaidi wao. Leo upate vijana kwa sababu hawana uongozi, hawana malengo, wameingizwa barabarani sawasawa, wanasiasa wanawatumia au ni wao wenyewe hawajielewi, hawajitambui. Kwa hiyo utapata wakiingia barabarani vitu ambavyo ni vyao wenyewe, vitu vya umma, mali ya umma wanayaharibu na kuyatia moto. Kwa hiyo mnapambania malengo gani? Na ndipo kuna maneno ya almarhum Sheikh Abdullah Nasir, Mwenyezi Mungu amrahamu, wakati wa vuguvugu la IPK akisema kwa sababu malengo yenyewe hayajulikani, kuna vijana kweli wanaingia katika maandamano kupambania IPK na hawajui malengo ni nini. Kesho IPK yenyewe pia ikipata na ikasimama mbele, hawa hawa watasimama kuipinga. Kwa hiyo hizi ni nguvu. Nguvu kama hizi ni lazima zitumiwe katika njia zinazostahiki. Na ni nani anayeweza kuziamsha nguvu kama hizi? Anayeweza kuzihariki nguvu kama hizi? Au wenyewe wanatumia neno tafjiru taqati, kuzilipua nguvu kama hizi katika malengo yanayofaa ni nani? Ni mpaka tuwe na uongozi kama alivyosema al-Imam Ali salamullahi alayhi, uongozi unaojitambua. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Uongozi unaojifahamu, uongozi unaopigana kwa ajili ya malengo ya umma, sio uongozi unaopigania matumbo yake. Na ndipo utapata kuna baadhi ya nchi nguvu kama za vijana, mfano kama leo kijana awe ameweka nini yake barabarani, yeye mfano ni nani? Ni mwenye kutengeneza magari, gari likipita anatengeneza, mwingine mwenye kupiga rangi, mwingine mwenye viatu. Si ni nguvu hizi? Kwa hiyo kuna baadhi ya nguvu zaweza kutumika na zikafaidisha nafasi kubwa katika umma. Kuna baadhi ya nchi, mfano wale vijana ambao ni wazuri katika mambo ya mitandao, mahakar na nini, wamewekwa ni special force ambayo ni ya kupambana na uhalifu wa mitandaoni. Na ndipo utapata hizi nchi zinakwenda. Leo kwetu ukipatikana una nguvu fulani ambazo ni mzuri, hawa hawa mabwenyenye, madikteta, mabepari, majambazi, wengine tunawaita mafia wa kiuchumi na wengineo, ndio wanazitumia nguvu kama hizi kwa malengo yao. Wakipata vijana hawana kazi mitaani, wawachukue ndio wenye kuwauzia madrugs na wengineo. Lakini hizi ni nguvu ambazo zastahiki zitumike, na nguvu kama hizi zinaweza kutumiwa vipi? Wakati uongozi utakuwa kweli umeshachukua nafasi ya kisawasawa na ni uongozi kama nilivyosema, si kusudi uongozi ambao mazingira yametulazimisha tuukubali, la. Huu ni uongozi, ni ile ambao wenyewe wanavyosema katika tazahumi, ni uongozi ambao tumelazimika kuuchagua kwa sababu hatuna budi. Unapokosa budi, inabidi utende, wenyewe wanavyosema, sio kwa sababu huyu muovu, huyu muovu zaidi, waona nisipopiga kura yangu huyu muovu zaidi ndo atashinda. Utaona afadhali huyu mwenye uovu wa sahali nimpe, kwa sababu watu kidogo watuziwie na huu uovu zaidi, lakini sio kwamba yeye ni mzuri. Sisi tunaozengea ni ule uongozi mzuri, qiyada ilahia, ambayo kama alivyosema Imam Ali salamullahi alayhi, je, nikinaishe nafsi yangu kuitwa Amirul Mu'minin, mheshimiwa mtukufu rais fulani na fulani, kisha nisipambane, nisiyabebe mazito ambayo yanabebwa na umma ninaouongoza. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliyabeba matatizo kama haya na mambo makubwa kama haya yakawa yakimkera, yakimdhiki, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia utaitoa nafsi yako kwa ajili ya nini? Ya matatizo yanayoendelea, fikisha. Lakini kwa sababu ya uongozi ulikuwa ni uongozi mzuri, uongozi qiyada ilahia, kwa hiyo kuna malengo makubwa. Malengo kama haya yatakikana uongozi wenyewe uwe uko mbele katika kuyatolea mwanga. Nukta inayofuata inshallah katika muhadhara unaokuja, katika nguvu kama hizi, nguvu zipo, yahitaji zifanyiwe kazi, zilipuliwe ili kweli tuweze kufikia katika malengo makubwa, lakini zimelazwa. Kwa hiyo utapata hawa hawa wanaoitwa viongozi wanaziacha hizi nguvu, wanatoka nje ya nchi kutuletea watu ambao ndio wa kutufanyia miradi. Kwa sababu gani? Ya zile zile ajenda zao na malengo yao.
Ndipo pale kuna baadhi ya marais wakisema, mfano ile ndege iliyotaka kuchora Tanzania wakasema ipelekwe nje, sijui mwakumbuka wakati wa Magufuli, ikawa ni mamilioni ya pesa, ndege ndani karibu hao wanaokwenda na hiyo ndege ni ndege mzima, ile safari mpaka kwenda kuchorwa mpaka kumalizwa ni mamilioni ya pesa yanatumika, ambapo wote wale wakienda wanakwenda kukaa five star katika mahoteli makubwa makubwa kama wanavyofanya marais wetu wakienda katika mikutano ya kimataifa kule sawasawa United Nation, wakienda wanakaa kwenye ma five star, mkutano wa siku mbili tatu, wanatumia ni bajeti pengine ya mkoa mzima. Kwa hiyo ndipo utapata haya matatizo. Yule Rais Magufuli akakataa akasema, ikiwa kuna taka ndani, kuna nguvu ndani ya nchi zinazoweza kutumika mpaka kuchora bendera ya nchi na twiga pia haiwezekani mpaka ndege ipelekwe nje. Sasa hili ndilo tatizo, ikiwa hizi takati nguvu zipo, zisipotumika au zisipotumiwa zitakwenda mahali pasipofaa, na maadui pia watazitumia nguvu kama hizi sawasawa kwa kuzimaliza, kwa kukutulaza, au mara nyingine kutoka nje kuziacha hizi nguvu kwa maslahi yao. Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma.